Wakati Mheshimiwa Daktari Samia amekuja kuzima mwenge, lakini hata wakati anakuja kumzika mtangulizi wake, wazee wa Chato wakiongozwa na Mzee Bigambo walimwambia Mheshimiwa Rais kwamba wanatamani akatimize ndoto ya Mheshimiwa Magufuli. Mama yule alivyo rahimu, anavyowapenda wanachato, kwa sababu nyie wanachato mlimpenda kupitia Magufuli. Alisema kuna vigezo vinavyokamilika, vikikamilika Chato ataifanya kuwa mkoa. Alikubali. Sasa vigezo vyenyewe baadhi vimeshaanza kukamilika. Cha kwanza, kulitafutwa wilaya ngapi ambazo zinaunga mkono kuja kutengeneza mkoa wa Chato, kwa sababu huwezi ukawa na mkoa ukawa na wilaya moja. Ni lazima uwe na wilaya ambazo zimekubali kuunga mkono. Iliyokubali kupitia baraza la madiwani kukubali itakuwa ni sehemu ya mkoa wa Chato ni wilaya ya Bukombe, ilikubali itakuwa sehemu ya Chato. Lakini wilaya ya pili iliyokubali ilikuwa ni wilaya ya Kakonko kutoka Kigoma, ilikubali itaunga mkono hapa. Lakini wilaya ya tatu ilikuwa ni wilaya ya Ngara kutoka Kagera, na wao kupitia baraza la madiwani walikubali kuungana kuwa mkoa wa Chato. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, iwe jioni, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe saa ngapi, kama rais ataridhia kutupa mkoa wa Chato. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwape shime kwamba kura zenu zilizopigwa na wana CCM kunipendekeza kuwa mgombea wa CCM, na leo ninakuja kwa wananchi ninyi kuwaombeni kura na yote yaliyokuwa yametabiriwa na kuanzishwa na Mheshimiwa Magufuli yatakwenda yakakamilike. Ndugu zangu, hilo nawaahidi kabisa.